Basi nikatoka nje. Nilipotoka nje nikampigia, nilivyompigia akapokea. Nikamwambia mbona hukupokea simu yangu tangia asubuhi, kazi umalaya. Nikamtukana, akaniambia hivi mwanamke hujui kuachika. Maana kila nikwambia sikutaki shobo. Alafu kwa sasa hivi unajua kinachofuata. Na kublock. Na kweli akaniblock, alivyoniambia ngapiga inatumika. Nikaachana nayo. Nilipoachana nayo nikakaa, nikamwambia bibi nimempigia, akaniambia hivi, akaniambia ukikaa na mimi naomba usiniongelee huo mpuuzi mwenzio, sawa? Heshima fuata mkondo wake. Kweli nikanyamaza zangu kimya, nikakaa. Nilikuwa na shoga yangu, shoga yangu ndo Husna, ambaye ndo Husna, msimamjua tu kama shoga yangu Husna yuko, yani huyo ndo kila kitu kwangu. Yani kwa huyo, yani ndo siri zangu zote anazijua yeye, nikifanya hivi anajua yeye. Yani kila kitu changu yeye anajua. Huyo mwanaume ambaye alikuwa anaitwa Hussein. Nilikuwa na mimba vile vile, nilikuwa naendaga kwake, nalala, narudi nyumbani. Siku hiyo nikawa nimeenda kwake. Mama tena hiyo siku ilikuwa hivi. Mama sijui nilikuwa nimemtibua nini, akaniambia hivi sababu unaniletea dharau afu unanijibisha jibisha, alafu mwenye mimba anakusaidia mimi, nenda kwa wewe mwenye mimba alokupa. Kweli alivyonifukuza nikasema sipakwenda, sina cha kufanya, nifanyeje? Nikamshobokea yule Hussein. Sasa yule Hussein naye ananipenda, na yeye nikamshobokea, nikamdanganya anavyojua mimi. Yeye alikuwa anajua vizuri na mimba, na si yeye sababu si yeye ndo wa kwanza kumwambia kwamba nilimwambia hivi na hivi, akaniambia hivi kwa una mimba, yeye ndo kwamba alijisha una mimba. Kwa hiyo aliniuliza hiyo mimba ya nani, kwa hiyo nikamwambia mimba ya mtu fulani, na huyo mtu mwenyewe anamjua. Kwa hiyo akasema kama mimba ya huyo poa, fresh baridi tu, kwani kuna shida? Kuna shida. Nikaenda kwake nikalala mpaka asubuhi. Nilivyolala nikaondoka. Akanisindikiza hadi stendi, nikapanda gari nikaondoka. Huko anajua kwamba mimba ya mtu fulani. Nikapanda gari nikaondoka, kuondoka nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nashindwa, nikaenda kwa shoga yangu. Nikaa nimekaa pale, shoga yangu akaja. Akaniuliza hivi uko wapi? Nikamhadisia. Sasa unajua shoga yako huwezi kumficha kila kitu unamwambia. Nikamwambia shoga yangu jana nimeelewa kwa mtu fulani. Hey, yani mimba sio yake afu umeenda kula. Nikamwambia, kwani si anajua angekuwa nimemdanganya kwa mimba yako hapo sawa. Au ningekuwa hapo hivi sawa, lakini si anajua kwamba mimba ya mtu fulani. Mimi kumdanganya mtu damu siwe sawa. Nikimsingizia bora kingekuwa kinakaa tumboni hakitoki. Sasa nimemsingizia kitoka imefanana lile copyright inaharibika. Mimi shoga yangu, mimi nimemwambia tu kwa nini wewe unaonaje usimwambie huyo ndo mimba yake? Nikamwambia mimi siwezi kumwambia yule. Yule hata kama nikimwambia sasa hivi mimba yako anaweza akakubali ndio.
Na ushawahi lala naye huyo Hussein?
Nani? Mara nyingi sana. Yaani sana, mara nyingi sana. Yaani mara nyingi sana. Nimelala mara nyingi mpaka kero. Yaani kwa hiyo tena yule naye ningemwambia mimba yako asingekataa. Yaani angekubali kwa moyo. Ila tu nilipokuwa kiubinadamu, nikafanya kiubinadamu, nikamwambia ukweli. Sababu uongo hapo una mwisho, ukweli hauna mwisho. Yaani kama ukweli utabaki kwa ukweli tu. Sasa kwa hiyo ningemdanganya isingekuwa maana yoyote. Kwa hiyo basi kaenda hivyo, nikaachana na shoga yangu. Kesho yake tena nilikuwa nahisi tu kwamba yule bwanangu anatembea na mtu fulani, nilikuwa namuhisi sasa. Nilivyokuwa namuhisi kwa nikamtumiaje message. Yaani tu nika buni buni. Yaani yeye kaniacha, lakini mimi moyoni najua bwana bwanangu. Yaani kuacha sikubali. Nikasema mimi kuacha mzani sijui. Kweli nikamtumia text, yani sasa hivi nasikia umeamua utembee na mantilie, tena jitu wenyewe jitu zima ile watembea nalo. Sijui nini, nikamtumia message kibao, akaniambia kwani wewe inakuuma nini? Inakuhusu? Upo na mimi. Ndio mwanamke wangu nampenda. Kwani unataka? Yeye sasa hapo ndio nipoamini kumbe ndio mwanamke wake ukweli. Japokuwa alikuwa nahisi siku ndio nikaamini. Yaani niliumia, nililia sana. Yule mwana msichana alikuwa anachukia kumchukia. Nikipita namwangalia sana, akiniambia Mariam vipi, namwangalia tu yani. Nikaa simuangalie shida baadaye. Nikasema yani niende mwanamke mwenzangu kisa mwanaume, huo si upumbavu. Baadaye nikasema piga moyo konde. Yule kweli akashoga yangu. Basi tunapiga story nini, yani tunaachana na mambo mengine, tukikaa tukipiga story za kwake, tunapiga story zake za yeye, za ubwana wa mwanaume mwenyewe. Basi tukawa mashoga. Yeye alivyoona vile siku akanikuta nimekaa sana na shoga yangu. Alivyokuta nimekaa na shoga yangu napiga naye story. Yeye akamekuja, maana shoga yangu nilimwambia Neema mpigie, alisema sina vocha. Nikamwambia hivi, mpigie mtu yoyote umwombe vocha, kwani mwanaume huna? Akaniambia hivi, sina sasa bwana. Nikamwambia mtumie yoyote, hata marafiki zako wapigie. Alafu nilimwambia una namba ya kisamaki? Akaniambia sina. Sikio akaja sasa, yule akaja yule mwanaume akafika pale kisifa. Akasemaje, naona umenibipu bwana. Anamwambia sasa yule mwanamke, naona umenibipu, una shida gani? Maana nimekuta mimi Bipu nikamwambia, nikasema huyu kuna muda alikuwa anabipu watu ampitumie vocha. Kwa hiyo kumbe na yule alimbipu. Nikaguna. Akaniambia, "Oh, na mimi si nimekusave hapa. Umenibipu tena." Alimsave na hiyo mitego. Akaambia sasa nimekusave. Alafu akamwambia, "Friend, si nilikwambia unifute jina lako umesave senge senge." Akamwambia hivi, "Hamna, nilisahau kufuta, nitakufuta, lakini hili ndio jina lako. Hili ndio jina lako la kutaniana." Mimi kweli nikaa nimekaa mbele yangu, nikaa nimekaa naumia ila nacheka. Na mimi nikachukua simu nikapiga, nikaanza kuongea na bwanangu, na mimi nikajifanya mume wangu vipi, mzima mzima. Kumbe hapa siongei na bwanangu bali na act tu, na mimi mradi kioo kisiume, nipo ni bidhaa, yani nikaa kama chizi naongea na simu, yaani siongei na mtu bali tu mimi, sijui mume wangu sijui nini, nazuga zuga. Yeye avuna vile akamwambia kakasika huko, ondoka zake. Alivyoondoka mara nashika simu ya Neema nasoma nakuta, yani wewe usiongee na Mariamu. Yani wewe unaongea na Mariamu hapo mwenzako anakusoma tu, anakuangalia mwenzao anakuchukia huyu, akupendi. Unajua maana akupendi? Yani anaweza kukutia hata sumu kuua. Yani wewe endelea kuongea ongea alafu ndio shoga yako. Nikasema du, yani kwa hiyo kama yani aniharibia hadi hapa, subiri nitamfundisha. Nikatoka nyumbani nikamwambia sikia nikwambie, unavyonifikiria sivyo. Yani eti nimpige huyu nimwekee sumu kisa nini? Yaani kisa upumbavu wako wewe, fuata maisha yako na mimi na maisha yangu. Akaniambia sawa. Sasa mimi naona wewe ndio unanifuatilia. Kila anga zangu naona unaingia. Nikamwambia hamna, hata sikufuatilii, labda tu moyo wangu unaamua kufuatilia, ila mimi kama mimi sitaki kufuatilia. Hii kweli siku hiyo tena napita na wakuta wamekaa wawili. Sasa siku hiyo ndo nakuta wamekaa wawili wameshikana. Baba, nililia kutoka pale mpaka kwa bibi tena mara ya pili. Nimekimbia nimekimbia. Kwa yule mwanamke ndo ameenda kulala naye siku ile. Di ili mwanamke lote ile. Au nikatoka pale nikaenda kulia mpaka kwa bibi. Nafika kwa bibi, unalia nini wakati nilikutuma dukani mzima? Nikamwambia bibi, nimemfuma Devi na mwanamke kabisa hivi kabisa ameshika. Bibi, wewe mpumbavu. Yaani ubali za mjinga wako huwezi kuacha hata siku moja kuongelea. Si nikaanza kunisema. Mara shoga yangu sana anaingia anakuja kama yani anatembea kama kinyonga ambaye ananyata. Huyo kama anaenda kama arudi. Afika pale nikutana, yaani shoga yangu na yani nini kwa sababu shoga yangu na yani, nikamwambia watu wakamwambia mimi kimya sitaki kumwambia ana milioni kamfuma na mwanamke. Yaani wewe sijui utamsahau lini wewe mpumbavu wako. Unapenda kumng'ang'ania ng'ang'ania. Muda mzima unakaa unamlilia lilia kama kakuzaa. Sijui wameanza kunibadilikia tu kunisema. Wamenichamba wamenichamba. Mimi huyu baba nikanyamaza nikasema kweli na support na kweli kumbe muone hapo naumia. Kweli wakaondoka. Alivyoondoka mimi nikasema sawa. Cha maji. Usna kwanza nikasema ila Usna sijui na akaniambia Usna hivi Mariam nikuchukulie nipe namba ya Devi nikuombee msamaha. Nikamwambia sihitaji. Yaani nikupe mimi namba yangu wewe bwana wewe niombe msamaha mimi na shida sitaki. Akaniambia haya kama hutaki. Dadake alikuwa yaani kwa nimekwazwa na yule mwanaume naenda kwa dadake kumwambia. Dadake anaanza kuongea na mwanaume. Wewe unamfanyia mwenzako hivi? Sijui ni mwanaume anambia sikia nikwambia dada mimi nakuheshimu ila mimba hiyo sio yangu. Sijui mimba ya mtu fulani. Anaongea naye. Baadaye sasa siku hiyo nimekaa zangu nyumbani. Nilivyokaa zangu nyumbani tu nilikuwa na wapangaji zetu tupo nje tunapiga story siku hiyo sikutoka. Nashangaa shoga yangu anatumia sisi, shoga yangu nikupe ubuyu. Nikamwambia ubuyu gani huo unipe? Ila sitaki uumie. Nikamwambia niumie nani mimi na shida ya kuumia? Nipe huo ubuyu. Kaniambia sikia nikwambie. Bwanako asitake nini? Nikamwambia bwanangu gani? Sio baba mwenye mimba huyo. Asimtongoze nini shoga yangu? Nikamwambia huyu huyu namjua mimi. Eti turudiane, sijui nakupenda, sijui nini nini. Nikamwambia hivi. Kama vipi rudiana naye kama unamtaka. Ndio niambia hivyo, nikamwambia tu nimekuambia. Najua huwezi kuwa naye ndio maana nikakwambia hivyo. Kwanza sikia nikwambie. Kwanza wewe unajifanyia eti rudiana naye kama unamtaka, sijui nini nini, maana alikuwa anakuona unamtaka muda. Kwani huyu umemzaa wewe shogangu? Umemzaa huyu mpaka umng'ang'anie wewe kijiba cha roho. Angekuwa umemzaa sawa. Sio bwanangu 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 bwanangu. Huyu sio bwana wako cha wote. Kwa hiyo wewe usijifanye unajua kumng'ang'ania hujamzaa, sio mwanao. Tafuta mwanao ndio umng'ang'anie ng'ang'anie sawa. Tukaanza kuchambana baba. Chambana chambana chambana. Mimi najua utani. Chambana chambana, nikamwambia bwana mchukue cha peke yako kaburi hapa duniani. Kama vipi si umchukue tu sijui nini. Tukapeana maneno maneno maneno. Kweli mimi nikajua utani, ila mashoga zangu wale pale nikaambiaje kina wapangaji wetu, nikamwambia sikieni niwaambie huyu atatembea naye na huyu ndo nahisi kamtafuta.
Alifumaka alifanya namba na paka nimtafuta na mwanaume kumtafuta akupeshi. Kwa hiyo katongoza kakubali. Akaniambia ah, uende huko ushajitongozesha. Akasema ndio kweli. Ana tabia akiniona, yani nikiwa nimetoka huko akiniona lazima aje anikumbatia mchumu tumboni. Ng'aa, mtoto wangu umelala. Siku hiyo nimeonwa, nimepitwa kama kinyesi. Kukikanyaga siwezi bali na yani nakipita tu hivi, nakipita na kisegeza segeza hivi. Baba kalipita na dadake wananiangalia juu mpaka chini. Mimi hasa kaka, mtu aje kuongelesha unamuongelesha. Mimi kimya na mimi kimya, sijamuongelesha chochote. Ah, kilolo mimi sipendi kuniana na mtu. Kwa hiyo ndo kanuna ndio hivyo, atuongee kweli. Siku ya kwanza pitana piu kama hatujuani. Yaani kwenda atuongei, dadake naye niongeleshe. Siku ya pili dadake naye niongeleshe. Siku ya mama, siku ya nne atuongeleshani. Nikamwambia ishakuwa vita. Basi kama kaamua kuanzisha vita, mimi mwenyewe naliweza. Na mimi kweli nikajiandaa, nikasema yes, kaamua kujifanya mbwai na mimi mbwai. Kweli nakwambia natembea zangu, mimi siku hiyo nikamtumia test David, nikamwambia wewe ni wewe mwanaume. Yaani umetembea hadi na yule, unatembea na yule mwanamke kimya anacheka tu ha. Sikataka mwenyewe. Natembea naye tu mimi. Nikamwambia sawa, mle vizuri, kichoka utasema yupo sawa. Ah, mimi sikuamini kama bado natembea naye, yani kwa tu na otaota tuseme kama na unasema watu wanasemaje hivi kama unahisi. Kweli siku hiyo sasa natoka pale kwa shoga yangu kwa mantilie, naenda nilikuwa namsindikiza shemeji nyumbani. Maana nyumbani huko naenda. Nikafika bomba jeupe. Ile nafika bomba jeupe tu ndi. Kwanza mwanaume alinunua simu ya touch, bonge simu, unajua bonge simu. Nikasemaga lile simu nisipolivunja miso Mariamu. Ipo one day yes, yani nitalivunja, nitaichukua tu, yani nitafanya kitu chochote lazima nilivunje. Maana alikuwa akiniona analitoa lile tambo analilingisha. Yani kwamba yani kwa dharau wewe utanifanya nini mpaka dakika hii. Nikasema lile tambo lazima nilivunje. Basi kwa nakutana naye bomba jeupe. Kama kawaida yangu ninavyopenda kumzingira. Nikamzingira. Nikamwambia unaenda wapi? Ananiambia naenda huku bondeni. Nikamwambia unaenda kufanya kitu kwenu Kimara? Naenda kuna vitu vyangu navifuatilia fuatilia, kwani wewe inakuhusu? Nikamwambia basi kama naenda tutoe mguu mpaka wa mguu mpaka wote tunapoenda. Akaniambia siwezi kwenda na wewe. Cha maajabu nageuka hivi namuona ule shoga yangu sasa anakuja kwa malingo yote. Yaani analinga kabisa ngwe ngwe ngwe. Nikasema ha, basi hawa wawili wanaenda kukutana. Cha kufanya mwanaume mmoja kanipita kama anijui, kanipata kanishusha kanipita. Yule mwanaume silikuwa nimesimama naye mimi. Nikamwambia na wewe sepa. Unaniruhusu niondoke? Nikamwambia shega, ondoka. Kabisa. Nikamwambia yes. Kabisa nakuruhusu, nenda baba. Nenda, safari njema. Mwanaume yule juju kaondoka. Mimi bahati mbaya nilirudisha jelo langu nikaanza kulitafuta. Nimelitafuta jelo langu nikaliokota. Kwanza kabla sijaliokota, katoka ya mkaka. Kaniambia utafuta nini dada, mbona upo bizo upo usiku? Nikamwambia natafuta hela yangu 500. Ndipo hiyo siku niko na hamna soda. Ni 500 yenyewe ndio nimeomba ambayo shemeji ndio nikanunue soda. Nikasema nikatafuta, kaka kaniambia ngoja kumulikie. Kweli kanimulikia nikaokota ile 500. Lakini nilipookota 500 mawazo tena akarudi kwa yule mshikaji tena. Nikaanza kumwaza, kwa hiyo ndo kaenda kukutana na yule mwanamke, ndo kashakuwa demu wake. Nisianze kulia mbele ya yule mkaka. Kaka ananiambia unalia nini dada? Nikamwambia kaka, kuna msichana hivi kachukua bwanangu tena hapa kabisa naye. Mimi mwana mwenyewe kanipa tumbo tena mtumbo kwa ndo miezi 8. Bonge mtumbo. Naambia unaona tumbo ile? Kaniacha tumbo langu. Tena mwanamke alikuwa anadharau shoga yangu wa karibu best friend. Kapita naye hapa, wamepita kama wanijui. Wameenda kule. Wanaambia wameenda wapi? Kama vipi twende tukinukishe? Nikamwambia poa. Wao walikuwa wawili. Shega wao tumeenda nao. Wamefika pale sehemu kama hiyo akavuta bangi, akasema hao leo tunaenda kuwafanyia kazi. Nikamwambia poa. Kama iko kidem chenyewe tunakititi mikofi tunakitupa huko. Nikamwambia poa. Tukachukua kaka tukaenda. Wao walikuwa wamekaa kwenye ngazi ngazi, tukawafuata. Nikamwambia hadi kule juu. Tulivyofuata kule juu, mwanamke ananipandisha ananishusha. Alafu mwanamke ndio mimi nilisimama mbele na yani mbele yake hivi tunaangaliana, alafu na mimi nampandisha namshusha, ananipandisha ananishusha. Mwanaume nakwambia upo pembeni. Kwanza mwanaume akaulizwa, huyu nani yako? Yani mimi sasa. Yaani wale wawili wanamuuliza wale mkaka, huyu nani yako? Kasikia yeye alikuwaga bwana demu wangu. Ah, alikuwa demu wako. Na wewe mwanamke una yako? Simjui, sijawahi kumuona. Kwanza nimemuona leo kwenye macho yangu. Nikamwambia wewe unijui mimi? Hujawahi kuniona.